Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa ya Oktoba 26 mwaka 2018 ambapo tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea ndani na nje ya nchi hii leo. Naitwa Tumaini Msowoya. Madaktari bingwa wa taasisi ya mifupa MOI kwa kushirikiana na madaktari bingwa kutoka hospitali ya Zydus ya nchini India wameendesha kliniki maalum ya ubobezi kwa wagonjwa wenye matatizo ya mgongo, nyonga, magoti, kiwiko na bega. Akizungumza na vyombo vya habari leo, mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Respius Boniface amesema taasisi hiyo iliingia mkataba wa ushirikiano na hospitali hiyo na kukubaliana kushirikiana katika nyanja za tiba, utafiti, mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi pamoja na kubadilishana uzoefu.
Hospitali mbalimbali za kimataifa. Ni katika mafunzo ya muda mfupi, mafunzo ya muda mrefu, kubadilishana wataalamu ili kuhakikisha tiba zetu zinaboreka kila siku na kuhakikisha wagonjwa wote mwisho wa siku wanatibiwa hapa, asitokea akatokea mgonjwa akakosa tiba hapa akaenda nje. Kwa hiyo miezi kama 6 iliyopita tulisaini mkataba wa ushirikiano na hiyo hospitali ya Zydus, ambao ushirikiano huo ni mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu, wataalamu wao kuja hapa kufanya kazi hapa na wataalamu wetu kwenda kule kufanya kazi na kubadilisha miundombinu mpaka ifikie stage hospitali yetu na yenyewe iwe kwenye kiwango cha hospitali ya Zydus. Hospitali ya Zydus ni mojawapo kati ya hospitali.
Mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Zydus Himanshu Sharma amesema ni heshima kubwa kushirikiana na taasisi ya MOI, pia ni fursa kukutana na madaktari wa MOI na kubadilishana uzoefu.
We will be performing some difficult surgeries here, and we wish to take things ahead and develop Tanzania as a nation where all medical facilities pertaining to orthopedics especially are available here. So people would not really need to travel outside of the country. That's our vision that we are sharing with Honorable Dr. Boniface and the President of Tanzania, which we want to take it ahead.
Wananchi wa vijiji 25 vya kata 18 za wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara wanatarajiwa kunufaika na mpango wa usambazaji wa nishati ya umeme kupitia mradi wa REA awamu ya tatu. Meneja wa shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO wilayani Simanjiro, Justin Bayasabe, amesema hayo leo Oktoba 26 kwenye kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya hiyo.
18, na ambazo hizo kata zinatupa vijiji 60. Kwa data za kiserikali huwa naona viko vijiji 57, ila kwa data zetu za kiumeme kuna vijiji vitatu ambavyo sisi tunavitemu kama vijiji, ndivyo vinavyonipa mimi niseme kwamba ni 60. Kwa vitongoji tunavyo 282. Kwa hiyo nikiwa kama manager nina jukumu la kuhakikisha hayo maeneo yote nimeweka mpango mkakati wa kuhakikisha yanapata mwanga wa umeme.
Na katika habari za michezo na burudani, bodi ya filamu Tanzania TFB imemfungia mwigizaji Wema Sepetu kujihusisha na masuala ya filamu na uigizaji hadi pale bodi hiyo itakapothibitisha amejirekebisha. Uamuzi wa bodi hiyo umefikiwa leo Ijumaa ya Oktoba 26 mwaka 2018 baada ya kujiridhisha na picha chafu za Wema zilizozagaa mtandaoni zinalidhalilisha taifa na kuwafanya watazamaji waige tabia na mwenendo usiofaa. Kulingana na taarifa iliyotolewa na bodi hiyo, Wema amekiri na kuomba radhi kwa maandishi kwa bodi hiyo na mashabiki wake. Awali, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Juliana Shonza amesema wameanza kuwachukulia hatua wasanii wote waliochapisha video zenye maudhui na picha za ngono mitandaoni. Shonza amesema licha ya wasanii hao kuhojiwa na bodi ya filamu, pia watahojiwa na mamlaka ya udhibiti wa mawasiliano Tanzania TCRA. Maandalizi ya timu ya Taifa Stars kuelekea mchezo wa kuwania kufuzu fainali za mataifa ya Afrika AFCON dhidi ya Lesotho Novemba 18 yamesababisha kupangua kwa mechi tatu za ligi zinazohusu timu ya Yanga, Azam na Simba. Ofisa mkuu wa bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB Boniface Wambura amesema mechi hizo zimesogezwa mbele hadi tarehe ambayo itatangazwa hapo baadaye.
Ya AFCON qualifiers dhidi ya Lesotho Novemba 18. Kwa hiyo Zingatia umuhimu wa timu na maandalizi katika hatua ambayo Taifa Stars imefikia. Ni nia, ni imani au ni matumaini ya kila Mtanzania kuona timu yetu inafuzu kwenda kwenye AFCON kwa mara ya pili. Taifa Stars iwepo Kameruni mwakani kwa ajili ya michuano hiyo. Kwa hiyo na sisi bodi tumeangalia, kwa hiyo kuna mechi tatu tumeamua kuziondoa kwenye raundi ya 14 ili kutoa nafasi kwa timu kuingia kambini kulingana na mahitaji ya benchi la ufundi la Taifa Stars.
Hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zifuate kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Asante na kwaheri.